Wachokonozi.
Na kama tungewekeza kwenye metaphysics, hizi zahanati ambazo tunajenga nyingi tusingejenga. Tungejenga vituo vingi vya tiba asili, watu wajifunze nguvu za asili na mambo ya asili. Shida ni kwamba ukishawafundisha watu huwezi kuwatawala.
That's a challenge.
Inabidi tuwajengee zahanati ambayo inaishia kwenye physics ili watawaliwe.
Okay, ili watawaliwe.
Lakini tukijenga vituo vya asili vya kuwafundisha hizi siri za asili, tukijenga vilinge kwa lugha rahisi, tukijenga vilinge watu watawaliki.
Viringe.
Maana wana uwezo wa kwenda wanapotaka, wana uwezo wa kuita chochote wanachotaka, wana uwezo wa kufanya chochote wanachotaka bila kukutegemea.
Kwa hiyo kitu
Kwa hiyo ukiweka vilinge, wafundishe watu kwenye vilinge, hawaendi tena benki kuomba mikopo.
Inakuwaje?
Hawaendi kwa sababu una uwezo wa kutengeneza golems nyumbani kwako zikakufanyia kazi unayotaka.
Pesa unatoa wapi? Sasa mbona wachawi sio matajiri? So ingekuwa wanaenda kuchukua hela huko.
Wachawi ni watu waliofeli.
Twende kwa washirikina, mbona hawatumi hivyo vidude kwenda benki kuchukua hela?
Yes. Ni wewe ndio uoni. Kwani wewe ni mshirikina?
Hapana.
Wewe ndio uoni.
Ila naelekea.
Ila walimwengu wanaona.
Kwa hiyo zinapigwa sana.
Walimwengu wanaojua wanajua kufanya hivyo.
Kwa hiyo walimwengu hawateseki hapa duniani.
Unateseka kwa sababu gani? Mfalme unateseka.
Chochote unachokitaka kinakuja.
Ndio maana kanuni inasema mara nyingi your wish is your command. Issue ni kwamba watu wengine wakisikia wanasema visa nataka unifundishe. Sio unataka ukufundishe. Una vigezo vya kufundishwa.
Una vigezo na uko tayari?
Maana hiki kitu ukikosea stages unakufa we mwenyewe. Kwa kuna mambo ukifundishwa ni do or die. Ndio maana yana commitment kubwa. Ndio maana mtu anaambiwa lala na joka. Sio kulala na joka kwamba ni ushirikina, unapimwa commitment.
Unaweza?
Bwana nenda uchi njia panda kapasue nazi saa 6 mchana.
Unaweza?
Sio kwamba ile unaambiwa eti ile ndio ina maana, wanapima commitment. Bwana nenda makaburini saa 6 usiku ukiwa uchi. Sio kwamba ule ni ushirikina, commitment utaweza.
Sababu haya mambo ni ya watu wachache
Haya mambo ni ya watu walio dare, do or die.
kuishi kwenye ulimwengu.
Yes, ulimwengu unataka watu wenye hakika, sio watu baba Mungu saidia. Ndio maana kwenye ile kitabu niandika wenye hakika hawafi. Watu walio dare, do or die. Kwa sababu hata ukiogopa kufa utakufa tu mbwa wewe.
Lazima ufe.
Lazima ufe. Hiyo ni sheria ya asili.
Uwe kwa nani, uwe kwa nani.
Sasa inategemea unakufaje. Unakufa kama kachuma ulete au unakufa kama mteule. That's how it is. Sasa watu wengi wakisikia masharti wanasema masharti ni magumu sana. No, commitment. Ndio maana unaambiwa usitende dhambi, ubatizwe, zote zile ni commitment unapewa.
Commitment.
Nenda kanisani, nenda msikitini, ni commitment. Umeona? Kwenye dini ukivunja amri moja umevunja zote 10.
Na umevunja zote. Ile ni commitment.
Commitment. Yes. Yeah. Na ukivunja hamna kitu kinakutokea. Lakini huku kwenye metaphysical kwa sababu kuna power, ukikosea tu imekula kwako. Hakuna sheria inayobeba nyingine.
Kwa hiyo ukivunja huku anakuambia ukiomba msamaha unasamehewa.
Sasa metaphysical haina cha kusamehewa. Ndio maana ukiendesha gari kwa speed unaondoka.
Hiyo metaphysics hiyo.
Metaphysics. That's how it is. Ukinywa pombe kupita kiasi figo zinaenda.
Na zirudi.
Ukivuta sigara koo inaenda. Mloganzila ndugu zetu si wamejaa kibao.
Wako pale.
Yeah.
Ndio mambo ya kilimwengu haya.
Hakuna msamaha, unaiomba sigara au unaiomba figo, imeisha.
Kwa kuomba msamaha ni illusion.
Ni illusion. Hizi kelele wana baba Mungu tusamehe, saidia waja wako, mbwa mbwa kala mbwa, hamna kitu.
Ni illusion.
Kama mdomo.
Sio uhalisia.
Hakuna.
Kwa unavyofanya action fulani lazima uende.
Lazima uende
Kwa ndio maana duniani kwa mtu mwenye utimamu anaishi kwa kanuni.
kwa kanuni. Na ndio maana nilikuambia kwamba kuna sheria za asili 55, kuna sheria msingi 8 na kuna njia 4 za kupita kila mtu.
Nadhani hii ni kanuni hata ya mwili.
Yes.
Unajua unavyokula ukavimbiwa sana, mwili haukubali hata ukiomba msamaha vipi.
Yes. Sio ukavimbiwa unapokula nje ya kiwango ulichowekewa mwili wako na mwili.
Okay, na mwili.
Yes, maana mwili kwa asili unataka space, hautaki shibe. Sasa ndio maana watu nitafutie watoto wangu chakula.
Okay.
Watoto watafutiwi chakula, watoto wanatafutiwa space. Sasa kuna space ya kwenye kichwa na space ya kwenye mwili. Mzazi anasema nahangaikia watoto wangu wapate kula. Hatuhangaikia watoto wapate kula.
Space.
Unashughulisha watoto wapate space.
Kwa hiyo nature ya ulimwengu huu unahitaji kanuni.
Yes.
Kwa hiyo na ukikosea hazina msamaha.
Ulimwengu wenyewe ni metaphysical, sio physical. Ni metaphysical. Na ndio maana inatakiwa tuvuke kwenye level ya physical twende kwenye metaphysical huko chini, Tukafate madini. Twende kwenye metaphysical huko chini tena tukaufate mwezi, nyota, jua, sayari zingine, tupitishe ndege.
Sio chini, kule ni juu.
Yes. Yes. Ah, sio juu. Mimi najua ni kulia na kushoto. Yeah.
Ni mzozo.
Kwa ukitaka madini nenda kushoto, ukitaka nini nenda kulia. Japo hapa tunaona ni juu na chini. Yes. Tunaona ni juu na chini kwa sababu tunatembea hivi. Lakini tungekuwa tunatembea hivi, ungeona huku ni kulia na huku ni kushoto.
Kwa hiyo tulikuwa tunatembea hivi.
Yes.
Hapo ni kulia kushoto.
Yes.
Hamna juu wala chini.
Na ndivyo tunavyotakiwa kutembea. Na ndivyo tunavyotembea. Na ndivyo tunavyotembea.
Na of course ndivyo tunavyotembea.
Yes. Watu wengi wanajua tunatembea hivi.
Tumesimama, kumbe tunatembea hivi.
Tunatembea hivi. Na ndio maana huku hivi hakuna pembe nne, kuna round. Kwa sababu tunaelea.
Kwamba huku
Mkono wako hauna pembe nne.
una pembe tatu.
Tungekuwa tunatembea hivi kwamba huku ni juu na huku ni chini, huu mkono ungekuwa na pembe nne. Na huu mguu ungekuwa na pembe nne. Lakini mkono ni round na mguu ni round. Umenipata? Na kichwa hizi hakina pembe nne, kina round.
Kina round.
Kwa sababu unapita kwenye space. Na ndio maana hakuna ndege yenye pembe nne pale mbele. Lazima kuna round. Hakuna gari yenye pembe nne pale mbele. Lazima utakuta round tu.
Kwa hiyo ingekuwa ni tunatembea hivi, ingekuwa kuna pembe nne.
Kuna pembe nne.
Square.
Square. Kwa sababu hatutembei kwamba kule ni juu na huku ni chini.
Tunaelea.
Tunaelea, that's why tuna round. Na ndio maana nikakwambia ukijifunza kumanipulate muda, masaa 7 utayafanya wewe masaa 3 au saa 1.
Kuna kitu kipo.
Yes, ni kitu kipo, ni metaphysical, ndio ushirikina wenyewe. Kwa mtu anayesema ushirikina ni mbaya, mwenyewe ni mshirikina, maana hatembei, anaelea. Nionyeshe mtu mwenye mwili wa pembe wa square, hayupo. Watu wote wana round body, mikono ni round, kila kitu ni round.
Macho ni round.
Yes, huo ndio ushirikina wenyewe.
Pua ni round, mdomo ni round.
Yes. Hakuna pua yenye ncha imechongoka kabisa hivi. Lazima utakuta kuna kiround hapa.
Maana tunaelea.
Yes, tunaelea. Sasa ndio ushirikina wenyewe. Tunaishi kwenye metaphysical world. Kwa watu wanaochukulia ushirikina in a negative way, narudia tena. Yaani haya ni machache kati ya mengi. Wana upeo mdogo wa uelewa, wako kwenye mipaka ya ufahamu, hawajawahi kutoka nje. That's their challenge.
Na pengine wako busy kwenye matrix.
Wako busy kwenye matrix kukusanya upumbavu. Yes.
Kukusanya hela, kukusanya elimu.
Yes, sio mbaya. Sio mbaya. Hata wazee walioteuliwa na 24 wengine inabidi waendelee kuwa mafala.
Ili darasani.
Yes. Kwa acha waendelee.
I see.
Yeah. Maana kwenye ulimwengu tuko kwenye jukwaa, kila mtu anachagua. Yeah. Unakaa jukwaa kuu au unakaa nje.
Kitu ni ngumu.
Yes.
Ni kujitoa.
Yeah. Kwa hiyo kwa some basics, mtu yoyote ambaye anajadili ushirikina in a negative way na low frequency anatakiwa aelewe hizo ndio basics.
Kwa yote
Mambo ni mengi mazito ambayo mengine siwezi kuyasema hapa. Kwa sababu ya upeo pia wanaotazama. Lakini wakijifunza vitu vingi ambavyo ni vitu msingi. Mimi ndio maana nawaambia watu mara nyingi, duniani hakuna shida. Wale wahubiri wanahubiri duniani kunayo dhiki. Dhiki unayo wewe na wazazi wako.
Na akili yako.
Sio duniani kunayo dhiki. Sehemu kuna dhahabu, kuna almasi, kuna mvua, kuna jua, kuna mwezi, kuna nyota. Kuna dhiki gani? Sehemu ambayo udongo unatoa mgomba, mgomba unatoa ndizi, unakula, unashiba, unachekelea. Kuna dhiki gani? Duniani hakuna dhiki, kuna ujinga. Sema watu waliokuja duniani wana ujinga, sio duniani kunayo dhiki. Ni kosa kubwa sana kusema duniani kunayo dhiki.
Lakini wewe umezungumzia Afrika, au Afrika ndo duniani?
Sijajua wanamaanisha nini wanaposema duniani kunayo dhiki.
Labda Ulaya kule, si unajua kule
Kote wanasema kuna dhiki, si duniani. Umeona? Kwa ni kwa sababu hawaelewi the metaphysical part of it. Ili ujue metaphysical haina mbambamba. Wazee wetu zamani walikuwa wakitaka kuwinda, anaongea na mnyama anayetaka kumuwinda na akifika anampata. Siku hizi mtu anaondoka nyumbani, hajui mteja ni nani, anaenda kufungua duka, baba Mungu saidia wateja waje. Pumbafu. Unatoka kutoka nyumbani kwako unaenda kazini ujue mteja ni nani.
Who took my money?
Who got your money? Hautaki tu kuondoka nyumbani eti unaenda kazini eti unasubiria wateja. No, unatakiwa ujue kabisa leo nitatengeneza shilingi kadhaa. Na unatakiwa ukoma ndicho kiwango ambacho unataka. Ndio maana nawaambia watu mara nyingi, ili uweze kuishi kwenye ulimwengu wa utimamu, unatakiwa kila siku asubuhi uamke kabla hujaamka, uanze kuandaa ulimwengu wako, na uamke kabla ya jua.
Uanze kuandaa ulimwengu wako na frequency zako, maana jua limeshika frequency. Sasa wewe unaamka muda ambao frequency watu wengine wameshashika.
Zishachukuliwa.
Line, watu wako kwenye line, kila ukipiga line iko busy.
Mambo hayaendi.
Alafu unalia. Ndio maana nasema Wahindi mara nyingi kila saa 7 inapofika wanarudi nyumbani, kwa sababu wanajua muda ule ni muda wa kuchange frequency, ile tunasema kuchange mabehewa. Ulimwengu ule muda unachange mabehewa. Maana jua linakuwa liko katikati. Sio, umeelewa maana yake? Kwamba ni muda wa kuchange mabehewa. Kwa hiyo Wahindi hawaendi tu nyumbani kula. Ni ulimwengu wanajua kwamba hapa sasa hivi ni muda wa kuchange mabehewa. Kwa hiyo frequency tulizoingia nazo asubuhi zinatakiwa ziwe change, zije frequency nyingine. Na kama watu wote wanaofanya biashara wangekuwa wanajua, wote wangekuwa wanafunga muda huo. Shida ni kwamba wakifunga wataenda kufanya nini? Maana Wahindi hawajawaambia.
Oh, sisi tukajua
Wenyewe wanajua ni kuswali na kwenda kula. Hakuna, ni kuchange frequency.
Tukajua.
Na ndio maana mimi ukiniambia, ndio maana hata mkoloni alitengeneza saa 7 ikifika ni mapumziko shuleni. Uongo kweli?
Ni kweli ba.
Yes. Saa 7 ikifika mnaambia ni lunch time. Sio lunch time, ni jua lina change frequency zake.
Kwa hiyo inabidi uende nalo.
Maana linakuwa kwenye center ya ulimwengu. Na ndio maana huo muda ukifika watu wote wanajisikia kulala.
Uchovu.
Yes. Kwa sababu na huo muda ukipita tu watu wote hawajisikii tena kulala. Ni muda wa kuchange frequency. Watu wangekuwa wanajua kutumia mida hiyo wangeelewa wanachokisema. Na ndio maana wapumbavu wachache wanakuambia muda huo ukienda makaburini utakutana na vitu vinatembea. Ni kweli. Yes. Saa 7 usiku, saa 7 mchana ni mida ya kilimwengu.
Vitu kwani vinavyotembea unaviona live au ni hisia?
Yes. Na sasa inategemea. Sasa inategemea. Umeona bwana? Sasa huo wote watu wanasema ni ushirikina.
Ni ushirikina.
Ni kitu ambacho watu wanatakiwa wawekeze muda kujifunza, wafundishwe basics, waelewe.
Kuongeza upeo.
Then wakishaelewa hamna mtu wa kusumbua mtu mwingine duniani. Kwanza tukishaelewa wote metaphysical na tukafaulu, tutaheshimiana.
Kila mtu ataheshimu nafasi ya mwenzake.
Yeah. Yes, sasa hivi tunadharauliana kwa sababu kila mtu anajiona yuko kwenye frequency yake. Yeah. Ndio maana waganga wanaheshimiana, wachawi wanaheshimiana. Umeona? Sasa hiyo ndio challenge.
Bwana, mambo ni mengi sana na nadhani tutaendelea kwenye session.
Yes. Yeah.
Bwana, endelea kuwa pamoja na sisi. Hii ni Wachokonozi.
Endelea kushirikina.
Endelea kuwa mshirikina.
Wachokonozi.
Wachokonozi.